Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa James Pius. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kabla ya yote, napenda kuambia kama vile yani ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kesi ya kusingiziwa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilitoka shule nikaelekea nyumbani, mimi na wadogo zangu wawili. Tulienda katika, si mimi naishi Mungula, nilienda katika ile shule ya Mungula. Majira ya jioni nikiwa narudi nyumbani, ghafla kuna mtu alikuja akataka kunikamata. Sasa unajua mtu kama haumjui ni lazima ushtuke. Nikashtuka nikasema unataka kufanyaje? Tukaanza kukimbia. Ilikuwa ni majira ya jioni. Mimi na ule mdogo wangu mmoja tulipita njia moja tukaenda hadi pale nyumbani, tukaenda tukaelezea wakubwa kwamba tumekutana na mtu anatukimbiza hata hatumjui. Yule mdogo wangu mwingine ambaye tunaimba naye kwaya hapa Iringa Wangazi, ule mkubwa, yeye aliendelea kukimbizwa na ule mvulana. Tukajua hata labda alikuwa ni chizi, labda amemwacha. Tukashangaa tunasikia kelele, mdogo wangu anapiga kelele akiomba msaada. Sasa pale nikakimbia nikaenda kumfuata. Yule mvulana aliendelea kumkimbiza. Yule mdogo wangu akafika akaingia kwenye kibanda kimoja cha kahawa, akafika akaanza kuambia wale waumo kwamba hapa ananikimbiza mimi simjui. Nikaenda pale na mimi nikaanza kujieleza. Sasa wakawa wananiambia weka pembeni, wewe hatukujui, tunamjua huyu. Nikasema mdogo wangu atapigwa bila kosa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilienda pale nikajipigisha magoti. Yule mvulana akamuuliza, mbona nawakimbiza hawa? Cha kushangaza, ndio maana nimetangulia nikasema hakuna kitu kibaya kama kesi ya kusingiziwa. Ni yule mvulana alipoulizwa akaanza kujielezea, akasema eti hawa wavulana hawa wamemwibia mdogo wangu shilingi 20,000 majira ya asubuhi. Sasa nikajiuliza, majira ya asubuhi sisi tumeenda shule. Akasema ni mtaa gani? Akasema ni maeneo ya soko la Mlapa. Tena kingine tena nikajiuliza, soko la Mlapa jamani, sisi hatujapita hata hiyo njia, tumepitia njia nyingine. Nikasema kesi gani tena hii? Yule mvulana alivyojielezea, tukitaka kujielezea, unajua ukitaka kujielezea wananchi wanakuambia kaa kimya, wewe tutakupiga. Kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kilifikia kipindi nikasema tumekufa kabisa, kwa sababu watu wote waliamini kuwa sisi ni wezi. Watu wote waliamini, tulikosa mtetezi kabisa. Kila mtu anakusota anasema hawa ni wajanja hawa. Hawa ni wajanja. Nikajiuliza sasa ni nini hiki kimetokea? Alafu kibaya zaidi cha kushangaza, alisema kwamba tulikuwa ni mimi na hao ndugu zangu wawili. Na wakati huyo mdogo wangu huyo watatu, yeye hatukuwa naye shuleni, tulienda, yeye alibaki nyumbani. Nikajiuliza sasa imekuwaje? Bahati nzuri walitokea wazee wenye busara, wakamuuliza yule kijana, wakamuuliza maswali. Wewe unasema wameibiwa saa ngapi? Akasema wameibiwa asubuhi. Akatuuliza na nyinyi asubuhi nyinyi mlikuwa wapi? Sisi tukasema asubuhi sisi tulikuwa shule. Akasema aliyeibiwa ni nani? Wakamuuliza yule bwana, akasema ni mtoto wa dada yake. Akaambiwa mfuate yule dada yako na huyo mtoto aje awaangalie kama ndio wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zote kama Mungu anajua ukweli, Mungu atakutetea. Kama jambo umelifanya kweli, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kabisa kwamba hatukufanya kile kitu. Yule mvulana alipomwambia afate dada yake na mdogo wake, hakurudi, akaenda mazima. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu alituokoa na hasira za wananchi, kwa sababu pale ilikuwa kabisa tumeelekea kufa kwa kesi ya kusingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu.